Sasa utachagua kati ya kusuka au kunyoa.
Kimungu, nimekuja kukupa taarifa. Kumbe Pepeyo ni mshenzi mpuzi, hana akili. Wale wageni ambao umeona kwenye dada yako, mmoja wapo anaishi kwa Pepeyo.
Hivi Pepeyo anajikuta nani yeye kwenye hii himaya mpaka inafikia hatua anajichukulia mamlaka tena bila ruksa yangu?
Mimi naona unamchelewesha tu Kimungu. Kama vipi muue tu. Maana ashaanza kukupanda kichwani. Siku ya siku atakushika mpaka makalio wewe.
Kwenye kunishika makalio hapa haiwezekani. Mimi ninachokiona, wewe nenda kaendelea na majukumu yako, ila huyu Pepeyo amechoka kuishi. Nitalifanyia kazi hilo swala.
Sawa.
Dizonga. Dizonga. Dizonga.
Ah, Zizo, karibu bwana.
Vipi? Mbona umejilaza hapa nje na muda huu ni muda wa kuelekea shambani?
Nimemwagiza Segelo jembe muda sana humu ndani, lakini mpaka sasa hajatoka.
Dizonga, Segelo ameshakufa na tumeshamzika muda tu.
Segelo mimi nimemwagiza jembe sio muda, unaniambiaje Segelo kafa? Segelo! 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 Unaona hata kuniitikia iniitikie sasa.
Naona umeshaanza kuchanganyikiwa sasa.
Zizo, mimi sijachanganyikiwa. Hebu ngoja nikamwangalie ndani. Zizo, Segelo hayupo.
Dizonga! Dizonga!
Kitunzi, mwenzako kaenda wapi?
Ametoka, ameenda kisimani.
Sawa, mimi natoka naelekea hivi, narudia sasa hivi. Amani kwako mwana Mbwegu.
Sina haja ya salamu yako Pepeyo. Hivi wewe ni nani kwenye hii himaya mpaka unaamua kujichukulia mamlaka?
Kimungu, nimesha kuchoka. Kwani una nini na familia yangu? Mbona unaiandama sana?
Sijaja kwako kujadili masuala ya familia yako. Nimekuja kukuuliza wewe ni nani mpaka unaamua kujichukulia mamlaka?
Ni mamlaka gani unaojipa?
Mamlaka gani unajipa? Ina maana hujui? Unawezaje kuishi na mtu mgeni tena bila taarifa yoyote?
Sikia Kimungu, mimi nina moyo wa kibinadamu, sina moyo wa kinyama kama wewe. Yeyote mwenye matatizo, mimi namsaidia.
Pepeyo, asisikala mkovu nchikago. Naona umechoka kuishi. Sasa basi, na leo ndio itakuwa mwisho wako.
Zizo, mbona haraka hivi? Wapi?
Namtafuta Dizonga. Mama ametoka nyumbani akiwa na hasira sana na ameshika panga mkononi, na sijui ameelekea wapi.
Tuongozane basi.
Dizonga,
Vipi Zizo?
unajua umenipa wasiwasi mkubwa sana kwa jinsi ulivyoondoka nyumbani.
Ujue ndugu yangu Zizo, muda ule unakuja kunikurupusha pale, nilikuwa nahisi nishachelewa kabisa shamba. Kwa hiyo ndio maana nikaondoka zangu pale, nikaona bora ni zangu tu kutafuta kuni. Vipi, mbona wasiwasi sana?
Amna. Amna.
Ah, tuweze kwenda nyumbani.
Amani iwe kwako Mwanambwigu.
Na kwako pia. Karibu Ambela. Naona baada ya muda mrefu leo umeamua kuja kwetu.
Ndiyo maana sijamuona Kidawa tangu apate matatizo.
Basi kama hujamuona tangu apate matatizo, hautomuona kwa sasa.
Kwa nini?
Mjomba alivyorudi tu alimsafirisha ili kapate matibabu huko himaya ya jirani.
Du, huyu ni nani? Maana hii sura ni ngeni machoni mwangu.
Huyu ni ndugu yetu, ametoka himaya ya jirani.
Oh, karibu katika himaya yetu. Ningependa kulifahamu jina lako.
Naitwa Kitunzi.
Sawa, mimi naitwa Ambela.
Wambela, mbona hujaja na Siwa? Au umekataa kuja kwa sababu ya ule ugomvi wetu?
Siwa sijamuona na siku nzima. Na leo nikitoka tu hapa nitapitia kwao kwenda kumwangalia.
Oh, sawa.
Acha niende Kwege. Tutaonana baadaye.
Sawa, karibu sana.
Huyu binti kumbe ana urafiki na Siwa. Ina maana nikiwa na ukaribu naye itakuwa rahisi kumpata.
Amani kwako Mwanambwigu.
Na kwako pia.
Mtabiri, nilikuwa nakuja kwako ila naona nao natoka.
Naenda kwa chifu, ameniita mara moja.
Mtabiri, kwanza naomba unisamehe kwa yale maneno nikushutumu siku ile. Nimetambua kuwa wewe ndio mtetezi wangu.
Usijali Pepeyu, mimi huwa nahifadhi mema tu kwenye moyo wangu na wala si mabaya.
Mtabiri, ile siku natoka kwako kuna binti nilikutana naye njiani, alikuwa anakimbia. Kwa vipi?
Nakimbizwa.
Unakimbizwa?
Nakimbizwa.
Unakimbizwa nani?
Nisaidie.
Tupite huku.
Ikawaje baada ya hapo?
Ikanibidi nimchukue, nikaenda naye mpaka nyumbani kwangu. Nikamuuliza kilichomsibu. Aliniambia kuwa yeye
Mimi nimezaliwa na nguvu za kimiujiza.
Na chifu ya himaya yetu huwa haruhusu mtu mwenye muujiza kuishi kwenye ile himaya. Endapo utakapogundulika utaadhibiwa kwa kuchinjwa. Hivyo basi mimi kwa kutetea uhai wangu ikanibidi nikimbie. Ndipo akatuma walinzi wanifuatilie.
Je, ulishawahi kuona miujiza yake?
Ndiyo. Jana alikuja kimungu nyumbani kwangu kwa lengo la kunizuru. Alipokuwa anataka kutoa uchawi wake, yule binti alimzuia kimiujiza.
Inatakiwa nimuone huyo binti. Twende kwa chifu.
Sawa.
Najua wewe sio Siwa.
Una maana gani Kivumbi? Kama mimi sio Siwa, kumbe ni nani?
Rudi kwenye muonekano wako. Na kwa nini umekuja kwenye hii himaya wakati tuliahidiana hii kazi niifanye mimi?
Nimeona nije baada ya kuona unachelewesha kazi. Kivumbi, ni muda sasa, lakini sioni unachokifanya.
Lakini siwezi kukurupuka. Itabidi niwe makini sana kwenye hili.
Unapoteza muda Kivumbi. Kumbuka yule binti ndio malkia wetu. Kwa hiyo kwenye himaya muhitaji, na chifu amesisitiza hilo.
Nafahamu. Ila itabidi nitumie akili nyingi sana ili nikamilishe hili jambo.
Muda umekwisha Kivumbi. Kwa heri.
Amani kwako mwanambugu.
Na kwako pia. Kwege, mimi sitaki tena ukorofi na wewe. Naomba uniache tu niende.
Mimi sipo kama mwanzo Siwa. Sasa hivi nishabadilika. Na hapa nilikuwa nakuja kwenu ili nikuombe msamaha.
Siamini hata kidogo unachokiongea Kwege. Unawezaje kubadilika ghafla?
Kila kitu kina wakati. Ule wakati nilikuwa nakunyanyapaa umeshaisha sasa hivi. Na nimeamua kuwa mwema kwako. Siwa, naomba unisamehe.
Nitaaminije unachokiongea?
Utaamini tu leo. Nahitaji kuwa rafiki yako kama alivyokuwa Ambela.
Sawa, kama ni hivyo. Mimi wala sina ubaya na wewe.
Sawa, twende.
Ina maana Kwege ameamua kuweka ukaribu na Siwa ili aniharibie mipango yangu? Lakini bado hakijaharibika kitu, maana sijachelewa.
Siwa, najua una hofu kwa sababu ni mara yako ya kwanza kuja kwetu.
Kwani yule ndio mtu ambaye tumekuja kumfuata tuende naye kwa Wambela?
Ndiyo, yule ni ndugu yangu, anaitwa Kitunzi. Kitunzi, njoo. Kitunzi, huyu ni rafiki yangu, anaitwa Siwa. Kuanzia leo nawe atakuwa rafiki yako.
Sawa, nimefurahi kukufahamu.
Twendeni tukatembee.
Wambela,
Amani kwenu Wanavwigu.
kwako pia.
Na kwako.
Wambela, hivi wewe ni nani kwenye himaya hii mpaka unaamua kukaidi amri zetu?
Kimungu. Huyu Wambela anaonekana na kilanga. Naye mmang'anyue manyu amanyuke. Mshenzi wewe.
Huyu ni mpuuzi. Wakati sisi tulishasema ule binti atakiwe kukaa hapa tena, wewe unaenda kuweka karibu naye. Hizo ni shobo.
Shobo zako leo zitakuponza.
Leo nitakumanyua.